Napenda kukaribisha tena katika tafakari yetu. Tupo kwenye kipindi cha Noeli. Ni wapongeze kwa kufanikiwa kusherehekea salama sherehe za Noeli. Mimi pia nilisherehekea salama. Ni furaha ya pekee kuendelea basi kutafakari pamoja, hasa baada ya kuwa amezaliwa mkombozi wetu Bwana wetu Yesu Kristo. Ni matumaini yangu atabadilisha maisha ya wengi, maisha ya wote, hasa wale ambao tunatafakari pamoja. Neno la Mungu tusiache lipite hivi hivi, bali linapotufikia basi libadili maisha yetu, liboreshe maisha yetu. Leo hii tunaalikwa kutafakari Injili itakayosomwa Jumapili hii ambayo ni Jumapili tunapoadhimisha sikukuu ya Familia Takatifu. Kawaida sikukuu ya Familia Takatifu huadhimishwa Jumapili inayoangukia katikati ya sherehe za Christmas na mwaka mpya. Kwa hiyo hii ndio Jumapili ambayo kabla ya kusherehekea mwaka mpya basi tunasherehekea kwanza Familia Takatifu. Familia Takatifu ambayo pia ni kielelezo cha familia zetu, ni mfano wa familia zetu, tunapaswa kuiiga. Basi Jumapili hii kila mmoja tunapotafakari neno hili la Mungu, Jumapili hii msaidie kila mmoja aweze kuomba pia kwa ajili ya familia yake, aweze kusali kwa ajili ya familia yake, Mungu aweze kuboresha mahusiano kati ya wanafamilia, kati ya wazazi na watoto, kati ya watoto na wazazi, mababu, ndugu, jamaa na wengineo. Injili ya Jumapili hii, Injili tunayoalikwa kusoma na kutafakari Jumapili hii ni Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 2 mstari wa 41 hadi wa 51. Injili inayohusu mtoto Yesu kukutwa hekaluni. Wazazi wake walikuwa na desturi ya kwenda Yerusalemu kila mwaka wakati wa sikukuu ya Pasaka. Mtoto alipokuwa na umri wa miaka 12, watu walikwenda kwenye sikukuu hiyo kama ilivyokuwa desturi. Baada ya sikukuu walianza safari ya kurudi makwao, lakini Yesu alibaki Yerusalemu bila wazazi wake kuwa na habari. Walidhani alikuwa pamoja na kundi la wasafiri, wakaenda mwendo wa kutwa, alafu wakaanza kumtafuta miongoni mwa jamaa na marafiki. Kwa kuwa hawakumwona, walirudi Yerusalemu wakimtafuta. Siku ya tatu walimkuta hekaluni kati ya walimu akiwasikiliza na kuwauliza maswali. Wote waliosikia maneno yake walistaajabia akili yake na majibu yake ya hekima. Wazazi wake walipomwona walishangaa. Maria mama yake akamuuliza, "Mwanangu, kwa nini umetutendea hivyo? Baba yako na mimi tumekuwa tukikutafuta kwa huzuni." Yeye akawajibu, "Kwa nini mlinitafuta? Hamkujua kwamba yanipasa kuwa katika nyumba ya baba yangu?" Lakini wazazi wake hawakuelewa maana ya maneno aliyowaambia. Basi akarudi pamoja nao hadi Nazareti, akawa anawatii. Mama yake akaweka mambo hayo yote moyoni mwake. Naye Yesu akaendelea kukua katika hekima na kimo, akazidi kupendwa na Mungu na watu. Ndugu zangu katika Kristo, somo hili la Injili ambayo tunaisoma Jumapili hii ya sikukuu ya Familia Takatifu, bila shaka tumelisikia mara nyingi sana. Cha msingi ni kujaribu kujiuliza, ili somo linatufundisha nini sisi katika familia zetu. Swala zima la mtoto Yesu sasa ameshakuwa mkubwa, tunajua kwamba ameshawakilishwa, alikuwa ameshapelekwa hekaluni alipokuwa mdogo. Sasa hivi anaenda hekaluni akiwa tayari mkubwa, na kama Wayahudi wote anatimiza, kama Wayahudi wote na wazazi wake wanatimiza lile azimio la sheria kwamba walau mara moja kwa mwaka ufanye safari takatifu ya kwenda katika hekalu la Yerusalemu, au hekalu ambalo lilikuwa linasadikika kuwa ndio nyumba ya Mungu. Basi kwa mara moja kwa mwaka kila familia ya watu wote wana Israeli walikuwa wanapaswa ama kwenda mara tatu kwa mwaka kama ilivyokuwa desturi, na ukishindwa kabisa basi walao mara moja kwa mwaka. Familia takatifu inaamua kwenda wakati wa Pasaka ili basi kutimiza matakwa ya sheria na zaidi matakwa ya desturi, desturi ya Wayahudi, desturi ya Waisraeli. Wanapokwenda huku sasa mtoto Yesu kashakuwa mkubwa mkubwa, ana miaka 12, na kwa desturi za wakati huo, kwa jamii ya wana wa Israeli, kwa tamaduni za wakati huo, miaka 12 alikuwa tayari ni kijana mkubwa, ni kijana ambaye tayari angeanza kuwaza namna ya kujitegemea, sio kama sasa hivi tunajua umri wa miaka 12 bado ni mtoto. Miaka hiyo 12 ulikuwa tayari mtu unaanza kufikiriwa kuwa katika hali ya utu uzima. Tukumbuke Bikira Maria Alipashwa habari akiwa na miaka 14 tu kwamba angalipata mtoto. Wakiwa huko hekaluni, basi wanamaliza na kurudi. Sema wakati wa kurudi, basi wanarudi bila mtoto Yesu. Mtoto Yesu anakuwa amebaki hekaluni. Jaribu kuchunguza ni kwa nini Yesu alibaki nyuma. Wengi ambao wanafikiri, wengi wachambuzi mbalimbali wamekuwa wakisema mara nyingi ni kutokana pia na desturi ya wana wa Israeli kwamba walikuwa wakienda sehemu, mume na mke walikuwa watembei pamoja. Mume alikuwa anaenda na wanaume wenzake na mwanamke alikuwa anaenda na wanawake wenzake. Hata kwenye jamii zetu miaka ya nyuma hapo karibuni, labda sasa hivi imebadilika sana. Miaka ya nyuma hapo ilikuwa kama mnaenda sehemu, mume anaenda na wanaume wenzake na mama anaenda na wanawake wenzake. Hata siku moja walikuwa waongozani. Kwa hiyo kuna msafara wa wanaume na msafara wa wanawake. Jinsi walivyo pia wachambuzi wasema basi kipindi hicho kulikuwa kuna shida hiyo pia kwamba baba na mama walikuwa hawaendi pamoja wakiwa wanaenda sehemu. Baba alikuwa anaenda na kina baba na mama alikuwa anaenda na kina mama. Sasa tunaambiwa walipotoka Yerusalemu hawakujua kwamba mtoto alibaki nyuma, kwa sababu wakati baba alipokuwa na kina baba wenzao alikuwa anafikiri mtoto ameshaanza kukua, ameshakuwa kuwa, lakini kwa sababu anampenda sana mama atakuwa tayari labda yuko na mama kule mbele kwenye msafara wa kina mama. Na mama naye alikuwa anawaza labda kwa sababu mtoto ameshakuwa kuwa mkubwa huyu, anajiona sasa tayari mwanaume, anaweza akawa yupo kwenye kundi la kina baba, kwa hiyo atakuwa na baba yake Yosefu. Wakati wanafika sasa Nazareti, wanagundua kwamba mtoto hayupo kati yao, hawakuja naye. Hawalaumiani, labda bila shaka walilaumiana au hawa, lakini hapa haionyeshi wazi wazi, lakini wazi tu kwamba kutokea na lawama chache hapa na pale, mbona ukusema mtoto alitakiwa awe na wewe, wewe ni mama, au mtoto alikuwa awe na baba na kadhalika. Mambo kama yanaweza kutokea katika familia. Wanaanza kumtafuta na kwa siku tatu hawampati. Mnaweza mkajaribu kufikiri ile maumivu, roho kuumia, unapo kuwa na mashaka mtoto atakuwa wapi, kumtafuta kwa siku tatu, mpaka basi siku ya tatu wanakuja kugundua mtoto bado yupo hekaluni. Wanamkuta ameketi kati ya walimu waliokuwa wakifundisha, yeye akisikiliza kwa makini na kuwauliza maswali. Tunaambiwa hawa walimu walistaajabia hekima yake katika kuuliza maswali, nafikiri pia katika kusikiliza na kuchambua mambo. Yesu Kristo anaanza kuingia kati ya duru la walimu, yeye ambaye atakuwa ni mtoto msikivu kwa malezi ambayo anayapata, anaanza pia kuwa mtoto ambaye basi anaweza kuchangia chochote kwa ajili ya kuboresha maisha ya wengine. Atakuwa kuja kuwa mwalimu. Yesu Kristo ni mwalimu. Yesu Kristo ni mwalimu na atatufundisha sisi kuhusu upendo, upendo wa kweli. Lakini tayari ameshaanza hekaluni akiwa na umri mdogo tu wa miaka 12, anaanza tayari kuwachambulia na kuwafunza mambo walimu. Na anauliza maswali labda ya msingi kuhusiana na tamaduni za Kiisraeli, yana maana gani, labda kama hayalengi kumsaidia mwanadamu, yamemwangamiza mwanadamu na kadhalika. Mambo ya kihekima alikuwa akiyauliza kwa hao walimu na walikuwa wanastaajabia. Mama yake na baba yake wanafika, na mama wanamwambia, mwanangu, mbona umekuwa hapa ukutambua kwamba mimi na baba yako tumekuwa tukitafuta kwa huzuni siku nyingi hizo, siku tatu karibu. Naye anatoa majibu ambayo basi bila shaka mzazi yote angeliumia, kwani hamkutambua kwamba inanipasa kuwa kwenye nyumba ya baba yangu? Hapa mimi napenda hata mumwangalie upande wa Yosefu ambaye ni baba mlishi tu, ni baba mlezi tu. Kuona mtoto anasema mbele ya kadamnasi hivi kwamba mkutambua kwamba inabidi nikae kwa nyumba ya baba yangu, ni kama vile kumkana baba hadharani. Lakini hapa hamtaji tu baba, wote kwa pamoja. Kwa hiyo kusema kwamba nyumba ya baba yake ilikuwa ni kule hekaluni, na aliwawezesha kutambua hilo kwamba hampaswi kuning'ang'ania, hampaswi kunishikilia pamoja nanyi, mimi napaswa kuwa kwenye nyumba ya baba yangu ambayo ndio hii. Waliumia. Tunaambiwa hata Bikira Maria mambo aliyaweka tu moyoni, hakuweza kumjibu mwanae. Ingekuwa ni katika jamii zetu labda wangemchukua na kumweka viboko kwa majibu aliyokupa, lakini Bikira Maria tunaambiwa aliyaweka yote haya moyoni, hawasemi chochote kuhusu Yosefu. Bila shaka hata yeye alikuwa anahifadhi haya mambo yote moyoni. Basi wanaondoka kwa pamoja, wanarudi nyumbani. Tunaambiwa mtoto aliendelea kuwa mtiifu na alikuwa kwa hekima na kadhalika katika tabia njema, na alipendwa na watu na Mungu, alipendwa na watu na Mungu. Ndugu zangu katika Kristo, masimulizi haya ya kilichotokea kwenye familia takatifu ni kutufundisha pia kwamba hakuna Familia ambayo ni kamilifu. Hata familia takatifu katika majukumu yake mazito ya kumleta mkombozi na kumlea na kumwongoza katika njia ile aweze kusema ndiyo katika swala zima au mradi mzima wa ukombozi kwetu, walikuwa pia na shida zao ndogo ndogo. Mojawapo ni kama hii, mtoto wakati mwingine alikuwa haeleweki vizuri, anaweza akasema mambo kama haya ambao wazazi pengine labda wataumia na kadhalika. Swala la kwamba baba na mama wote wanasahau mtoto huko, inaweza kuwa inatokea katika jamii zetu, katika familia zetu. Ni mambo ambayo yanajitokeza katika maisha yetu ya kila siku. Kwa ukweli kwamba familia takatifu haikuwa kamilifu inatuwezesha pia kukubali kwamba familia zetu zipo kama zilivyo, tusiwe na mashaka. Tunapaswa kutembea kila siku tukijaribu kuboresha kila hatua mojawapo ya familia yetu. Sio kamilifu na sio takatifu, lakini ina mapungufu yake kama ilivyokuwa familia takatifu ilikuwa na mapungufu yake. Utakatifu wake unatokana na uwezo wao wa kukubali mapungufu yao na kuendelea kuishi kwa pamoja, kuifanyia kazi bila kukosana, bila kutengana. Mnaalikwa nyote mwenye familia, japokuwa familia zenu sio kamilifu, mzikubali kama zilivyo, mtembee pamoja katika shida zenu, katika matatizo yenu, katika kutokuelewana kwenu, msipoteze amani yenu, mjaribu kuelewana na kusonga pamoja mbele. Kwa njia hiyo mtakuwa pia familia takatifu. Tunaambiwa swala la mtoto, mahusiano ya mtoto na wazazi. Wazazi mwe makini, mtambue kwamba mtoto sio wa kwenu. Mungu amewapa mtoto ni kwa ajili ya matakwa ambayo yeye mwenyewe ameshawaweka na ameyapandikiza ndani ya mtoto. Pindi mtoto anapokuwa anaanza sasa kupata ujasiri wa kuanza kuyakumbatia yale aliyomleta hapa duniani, wazazi tusiwe kipingamizi, tuwe watu ambao tunamwachia mtoto aweze kutimiza mapenzi ya baba yake aliyemtuma hapa duniani. Wakati mwingine wazazi tunakuwa wazito na wagumu kukubali mtoto anapofanya ubunifu fulani au anapoanza kutoka nyumbani kufanya hiki na kile, tunatamani abaki tu pale nyumbani na kadhalika. Lakini mtoto akishakuwa mkubwa anapaswa kuanza kuchukua majukumu yaliyomleta hapa duniani, akiyakumbatia na kuyafanyia kazi. Wazazi tunaalikwa kutoa ushirikiano, kuwaelewa na kuwasaidia, hasa kuwalea kimalezi ili waweze kufanya vyema kazi ambayo Mungu amewakabidhi kila mmoja aliyekuja hapa duniani. Inatufanya hata tukumbuke basi swala zima la ukombozi linaendelea kupitia kwetu sisi watoto. Wazazi tunapaswa tu tujue kwamba sisi tumewaleta wakombozi hapa duniani. Watoto wetu katika njia moja au nyingine watashiriki katika ukombozi wa ulimwengu huu katika nyanja mbalimbali za kijamii, za kiuchumi, za kisiasa, za kiafya na kadhalika. Tunapaswa kuwa watu ambao ni wawazi, tuwasaidie watoto wetu, tuwalee katika malezi mazuri ili waweze kukumbatia vizuri majukumu yao ya kuendeleza kazi ya ukombozi ambayo ilianzishwa na Mungu mwenyewe kupita pia kwa mwanawe Yesu Kristo. Swala zima la upendo litawale katika familia, kama hapa ambavyo kumalizia vizuri kabisa kwamba Yesu na baba yake na mama yake wanarudi pamoja nyumbani, na huko Yesu anakuwa mtiifu na wao wanampenda mtoto wao, watu wanampenda mtoto huyu na Mungu pia anampenda kwa sababu hiyo. Watoto tunaalikwa kuwa na utiifu kwa wazazi wetu, hata wakati ambao tumeanza kuota mbawa kidogo, tunataka tuanze kupaa katika yale mambo ambayo Mungu ametupangia. Tunaalikwa kuendelea kutunza utiifu, uaminifu na usikivu kwa wazazi wetu. Niwatakie siku njema ya familia zenu. Tujaribu kuchota mfano katika familia takatifu utakaotufaa ili kuweza kujenga vizuri familia zetu. Na kama nilivyosema, sio familia kamilifu, lakini familia ambazo zinatembea kuelekea utakatifu, zikikubali matatizo magumu, shida na pia furaha zake katika kutembea kila siku kuelekea huo ukamilifu. Watoto waheshimuni wazazi, wazazi wasaidieni watoto waweze kujibu ndiyo kwa miradi ambayo Mungu amewaitia hapa duniani. Tusiwe vipingamizi, bali tuwasaidie waweze kufikia hayo malengo, kwani ndio furaha hasa ya Injili, ndiyo hasa malengo ya Mungu kutuleta duniani ili iweze kuwa sehemu nzuri ya kuishi, sehemu nzuri ya kujiandaa kwa ajili ya kurudi kwenye makao ya milele. Mungu awabariki sana na watakia sikukuu njema. Tumsifu Yesu Kristo.